Fanya misako na doria mbalimbali na kufanikiwa kukamata vitu na vielelezo mbalimbali kama ifuatavyo. Jumla ya pikipiki 8 ambazo zilikuwa zinatumika kwa wizi au wizi zilikamatwa, bangi kilo 10 na kete 278 za bangi. Pia tulikamata nyara za serikali ambazo ni mikia 21 ya nyumbu, maganda 5 ya mayai ya mbuni, ngozi moja ya paka pori, kipande kimoja cha ngozi ya mbuzi, miiba 44 ya nungunungu na vipande vitatu vya mkonga wa tembo. Pia tulikamata mikia mitatu ya ngiri, vipande vitatu vya magamba ya kobe, kucha 5 na paka za paka, kipande kimoja cha jino la tembo, kipande kimoja cha ngozi ya fungo pamoja na kipande kimoja cha pembe ya korongo. Vile vile tuliweza kukamata mita moja ya TANESCO waya, solar panel moja, control box moja ya mitambo, TV 4, sabufa moja, mafuta ya petroli lita 225 na bidhaa mbalimbali za dukani, seti moja ya muziki wa disco, pombe kali za aina mbalimbali pamoja na nyaya za miundombinu ya mawasiliano TTCL, vyuma vya miundombinu ya barabara, madumu 42 yaliyotaka kutumika katika wizi wa mafuta huko maeneo ya Seke pamoja na betri 2 kubwa za gari. Pia jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga tuliokota pikipiki 9 ambazo kwa namna moja ama nyingine zilitupwa wakati wahalifu wakitaka kutenda makosa. Aidha, kesi mbalimbali zilifanikiwa mahakamani kama ifuatavyo. Kesi moja ya kubaka ilihukumiwa kifungo miaka 30 jela. Kesi moja ya ukatili wa mtoto ilihukumiwa kifungo miaka 5 jela. Kesi moja ya ushirikina ilihukumiwa kifungo cha nje miezi 6 na kesi moja ya uvunjaji ilihukumiwa kifungo cha miezi 6 jela, na kesi mbili za kupatikana na bangi zilihukumiwa kifungo cha miezi 6 jela. Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga linaendelea kuwasihi wananchi kuacha vitendo vya uhalifu na kuomba washirikiane na jeshi la polisi katika swala zima la kutokomeza uhalifu na kuadhibu wahalifu badala ya kuwafikisha katika vituo vya polisi, kwani kitendo hicho ni kosa la jinai kinahatarisha usalama wa raia. Mwisho, jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga linawataka wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga kufika katika vituo vya polisi kwa ajili ya kutambua mali mbalimbali zilizookotwa kuanzia tarehe 23 wa kwanza 2023 hadi tarehe 30 wa kwanza 2023. Kwenye hizi nyara za serikali tuna jumla ya watuhumiwa watatu ambao tunaendelea na upelelezi na utakapokamilika tutawafikisha kwenye vyombo vya sheria. Mpaka sasa hivi jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais na tunaendelea kuyasimamia, na kama nilivyosema tumeweza kukamata hizi pikipiki, mipira inayotumika kunyunyia mafuta pamoja na diesel, na maelekezo hayo tunakwenda kuyasimamia sambamba na kupokea maelekezo kutoka kwa mkuu wa jeshi la polisi, ambapo juzi walifika makamishina wawili, kamishina wa polisi jamii pamoja na kamishina wa operation na mafunzo, ambao wamekuja kutoa msisitizo wa jambo hilo kwamba wale wote wanaohusika na kuhujumu ujenzi wa reli ya SGR wote wakamatwe, ikiwepo wafanyakazi ndani ya SGR, lakini wananchi ambao wako pembezoni. Wafanyakazi kumaanisha kuanzia kule store, waendesha magari, waendesha excavator, lakini pia kwa yoyote yule ndani ya jeshi la polisi, awe ofisa, mkaguzi na askari, ni mtuhumiwa tu kama mtuhumiwa mwingine. Kwa hilo tumekwenda kulisimamia na mafanikio makubwa tumeyapata, na niseme kwamba wizi huu tunaenda kuukomesha na hautatokea tena.